Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mbele yako naitwa Grace Albert Mbawala. Nilikuwa mtumiaji wa heroin miaka 10 iliyopita, lakini sasa hivi ni mnufaika wa matibabu haya ya methadone. Nimekunywa kwa kipindi cha muda wa miaka 2 kituo cha Mwananyamala, lakini sasa hivi nimemaliza toka 2015 nimegraduate na sasa hivi situmii tena methadone. Kwa sisi wanawake tuliotumia dawa za kulevya tumepata changamoto nyingi sana kipindi cha utumiaji wetu. Tumepata shida sana, tumepata changamoto nyingi sana. Hatuwezi kupata pesa ya kwenda kuvuta mpaka tujiuze, mpaka tukabe, tuibie watu, ndipo tunapata pesa ya kwenda kuvuta. Tumepata changamoto nyingi sana, lakini pia tunashukuru mashirika yetu ambayo sio ya serikali kwa kutusaidia watumiaji wa dawa za kulevya. Pia tunashukuru Mama Samia, Jamhuri yako ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru pia kwa kutupatia tiba hizi. Pia tunashukuru mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, na sasa hivi naendelea kutoa elimu kwa watumiaji wenzangu wa heroini, hasa hasa kwa wanawake wanaotumia dawa za kulevya, wajiunge pia kwenye matibabu haya ya methadone, waondokane na utumiaji wa heroini.
Kwa jina naitwa Mohamed Habibu Buki. Nilikuwa ni mwathirika wa dawa za kulevya aina ya heroin takriban miaka 15. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu baada ya serikali yako na wadau mbalimbali kutuletea methadone hapa Tanzania. Kwa sasa natumia methadone katika kituo cha Mwananyamala, Dar es Salaam. Nashukuru Mungu, ni kweli methadone ni tiba ya mbadala madawa ya kulevya aina ya heroin. Kwa sasa mheshimiwa, nafanya shughuli zangu ili kuwasapoti wenzangu, kuwatoa mtaani, kuwarudisha kwenye jamii na kurudisha katika methadone wapate na kubadilika katika mazingira kutoka katika mazingira hatarishi. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kutuletea methadone nchini Tanzania pamoja na wadau mbalimbali. Tunaomba Mheshimiwa Rais utuongezee wadau wengine ili waweze kutusupport zaidi katika kupambana na jangwa la dawa za kulevya hapa Tanzania. Shukrani.
Sasa swali langu ni moja, mkisha kuwatibu hivi, wengine wanakwenda wanarudi tena. Sasa wale mnafanyaje? Au kuna hatua gani nyinyi kama Watanzania, na umesisitiza hii ni NGO ya Kitanzania, imeundwa Tanzania, inaendeshwa na Watanzania, mnajipangaje kuhakikisha kwamba wale mnaowapa matibabu hawarudi tena kwenye lile janga?
Yeah, na asante sana Mheshimiwa Rais wetu. Ni kweli hiyo ni changamoto ambayo tunaiona kwa sababu takwimu zinaonyesha katika watumia ambao wakimaliza hizi dawa watu karibu 80 baada ya muda fulani wanarudia. Na baada ya kukaa na wadau mbalimbali tuligundua moja ya vitu ni kwamba wanaporudi kwenye jamii wanakuwa hawana cha kufanya, bado wanaendelea kuonekana kwamba hawana mchango. Kwa hiyo tumeanza rasmi mkakati wa kuwapeleka kwenye vyuo vyetu vya VETA. Kwa hiyo wale ambao wanaanza kupata nafuu, tumeshakuwa na batch kadhaa. Sasa hivi tuna ushahidi, nadhani tulikuwa na picha, unaona kuna picha zinaonyesha makapenta, kuna watu ni wapaka rangi. Kama part ya graduation tunawasaidia ili wanaporudi kwenye jamii wawe na uwezo wa kujitengenezea pesa zao na wawe na mchango. Kwa hiyo wanapokubalika, lakini wengi wameweza kuwa na familia, wameweza kuendesha familia zao. Kwa hiyo ni moja, lakini nyingine tunajaribu kuweka mfumo wa wale ambao wametoka kuwa kwenye vikundi ambavyo tunaweza tukaendelea kuwafuatilia ili kuhakikisha kwamba wale ambao wana dalili za kurudi basi tunafanya intervention mapema ili kusaidia wasirudi. Kwa hiyo bado ni changamoto, kuna ambao wanarudi, lakini jitihada bado tunaendelea, tunafanya kazi kwa karibu sana na mamlaka kuhakikisha kwamba hata hizi tunazoleta afua basi zinawafikia wengi. Ndio.
Asante, kazi njema. Nataka niwakumbushe tu nyinyi wa Tanzania wanao wa finance, wanaowapa pesa yao, kuna vijicondition wanaweka hivyo. You stick to desturi zetu Tanzania, mila zetu za Kitanzania. Kwa sababu mkistiki kwa conditions zao hamfanyi kitu, mtakuwa mnakwenda mnarudi nyuma, lakini bakini kwenye mstari wetu wa Tanzania, wahudumieni ndugu zenu.